Bize sana, una pressure.
Naangalia Yanga, pressure gani?
Eh? Yanga ndo nani?
Sawa.
Bwana Jecha, tuambie fainali imeletwa hapa Zanzibar. Wazanzibari wameipokeaje timu yao ya Azam, lakini pia Wazanzibari wengine wanaipenda Yanga wameipokeaje? Na wewe Fumau, tuambie mechi ya mwisho ulipoteza pale Benjamin Mkapa, tena mtoto wako alikufunga goli la ushindi, na leo Jecha Feisal,
Mtoto gani kwanza subiri? Feilasufi Zanzibar finest.
Jibu swali wewe,
Yeah.
mapokezi kwanza yapoje?
mambo mengi ya nini? Failasufi msufini. Jibu anza na kusikiza, ndo mtoto mdogo, mimi ndo baba.
Anza baba nani?
Mimi ndo baba bwana.
Baba nani? Na watoto watatu.
Arijalu qawwamuna ala nisai, twende naanza. Eh bwana, kuna kitu kimoja. Mapokezi kwanza mazuri, tumepokelewa Zanzibar, ndo ishara ama tunasema indicator kwa sisi tuliopita shule. Huyu hajapita shule bado. Tunasema indicator kwa maana ishara ya timu kubwa zinazoonyesha. Tayari tumethibitisha hilo. Kila unapopita Zanzibari ni jezi za Yanga ndo zinazotapakaa. Za Azam ndogo kwa sababu wamepewa pewa hawa na Bakhresa kwa sababu wanauza uza unga wanasambaza. Wamepewa tu kidogo baadhi. Kwa hiyo mapokezi ni makubwa, wanunui. Mechi ya leo, mechi ya mwisho tumepoteza, lakini tumepoteza tukuwa na hali ya yani akili yetu, ubongo wetu, fikra zetu kwa tunamuwaza Mamelodi Sundowns. Tukapoteza ule mchezo aliyekuwa Azam ametuvunjia wachezaji wetu na ana mtindo huo, alishatuvunjia Skudu Makudubela, akaja akamvunja Pacome, akamvunja Yao Kouassi Attohoula. Kwa hiyo imekuwa desturi yao. Wakatupoteza sisi tusiende katika mchezo wa nini? Wa Mamelodi, tukaenda vibaya mchezo, lakini tukapambana mpaka tukatoboa. Lakini leo hii tunakutana Aucho amepona, Yao Kouassi Attohoula mzima, Zuzo wa Ivory Coast mzima, Aziz Ki Magician ndo kashiba. Bwana kaka, hayo baada ya mechi nakwambia kwa sababu nakwambia hivyo.
Kome na shairi lake
Shairi ambalo ilibidi lipigwe mechi ya tulofungwa 2-1. Mechi tulofungwa 2-1 ndio linapigwa leo. Naomba tu nikudokezee. Nikudokezee. Yanga tuna tabasamu wananchi tunadunda.
Okay.
Kauzeni ice cream mpira ushawashinda. Eh bwana, tukutane ile. Mimi na subiri, namwambiaje? Akauze ice cream mpira ushawashinda. Leo namnyoboa atake astaki. Feitoto ashindi. Ibra Bacca mwenyewe yupo kashathibitisha. Tamba pande zako pande zetu hautambi. Baka akili yake mechi iliyopita ilikuwa Mamelodi. Feisal anaweza kupita kwa Ibrahim Bacca. Unaona kijua kile kitasa kile. Yule ndo akupaswa kujengewa sanamu hata michezani Molo hapa. Endelea na kusikiliza. Na kusikiliza timu ndogo. Na kusikiliza jibu. Na kusikiliza timu ndogo.
Hivyo anavyobwabwaja kweli.
Sikiliza Jecha, timu ndogo, usitie
Hapo usitie huruma.
Ukiniambia timu ndogo kwa Yanga sikataa hivyo.
huruma.
Angalia East yetu imeanzishwa mwaka gani?
Nini?
Hii.
2004 si ndogo?
Yanga
35. 35.
Ukiniambia timu ndogo sikatai.
Sasa ndo tangu 2004 uwe na
Kila kitu wewe tumekuweza kila kitu.
Subiri.
kombe moja ya ligi kuu bwana. Jibu swali Jecha, jibu swali kwanza.
Kweli.
Yamepita makombe mangapi?
Kamkubwa leo tunaelekea fainali.
Ndio.
Shafahamu tunaelekea fainali. Kwanza tunawapongeza TFF, naipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kuona kwa Yanga ina watu, Azam ina watu. Sasa miaka mingi Yanga hapa ikija haiji kaeka timu yao ubora, la Azam timu zao bora, kuwaleta wachezaji wa kawaida, lakini mara hii wameona wawaletee zawadi wachezaji wao ya fainali. Sasa kwa maana hiyo kwanza tunasikitika sana Wazanzibari fainali tumepokea vizuri, ndio maana leo kila mtu leo ukimwona jezi ya Azam nyuma MVP, MVP, MVP.
Wazanzibari wanasemaje?
MVP wa nini?
MVP wa lini?
Umeongea sija kukatisha maongeza.
Unatuongopea sasa.
Vipi?
MVP wa nini?
MVP wa nini?
Huyo MVP wa nini huyo Fei?
NBC Premier League.
Nani anatoa tuzo hiyo kumpa Feisal? Watu wa tuzo wana akili timamu bana.
Wana akili timamu gani?
Hawezi kumpa huyo mtoto.
Jecha, jibu swali,
Mbona
Hana vigezo vyovyote vile bana.
elezea.
mnanipigia pati? Wewe unaongea na wakatiza maongezi.
Hatukupigi pati hapo.
Elezea kwanza.
Na wakatiza maongezi. Alafu cha pili, Fumau mdogo wangu usitutie hujma. Sisi tumemuumiza Pacome, unakumbuka hiyo kama umeangalia ile mechi yao? Ushafahamu aliumia vipi?
Nyinyi mtoto ana roho leo. Mtoto ana roho leo.
Amna roho antoa Mungu. Roho antoa Mungu akishamwagiza Ziraili tuna nini?
Sisi tunaonekana sawa tu. Sisi tunaonekana sawa.
Tena igana sawa.
Hamna kutoana roho leo.
Hamna kutoana roho.
Leo mnaenda kuonana leo Azam FC dhidi ya Young Africans, uwanja wa Amaan Complex pale. Mnatoboa?
Nani?
Azam mnatoboa?
Kwa uwezo wa Muumba mbingu na ardhi tushatoboa.
Hata nao wanaomba Mungu.
Tushatoboa. Asisikitike vipi? Kaja kwenye mji mkuu huu Zanzibar kwa Mama Samia.
Kwa Mama Kizimkazi.
Jecha amesema leo Fei anafunga.
Kaka, kwanza cha kwanza ni muonee huruma. Pole sana ndugu yangu Jecha kwa kitachokukuta leo na mpaka sasa hivi. Amesema kwa uwezo wa Mungu leo atashinda, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia famani jitahada wajada, mwenye kujitahidi upata. Siku zote anayeweka effort ndio anayepata. Yaani wewe usomi hauna jitihada, au usomi hauna, unafuna muomba Mwenyezi Mungu nadhani atakupa.
Akupeni.
Umekaa ndani umelala usingizi, Mungu nijalie nipate magari nijenge nyumba. Hakuna, inuka toka katafute, Mwenyezi Mungu ndo atakuruzuku. Azam bado ana wachezaji wadogo, Azam bado timu yao ndogo, bado uwekezaji wake mdogo, hawezi kufikia Yanga. Kwa maana kwambia hivyo, tuna quality player ambao wao wakimwomba Mwenyezi Mungu dua zetu zinaanza kufika kwetu kabla ya kwao. Sijui unanielewa?
Cheikh Sidibe taifa gani?
Nani?
Tulia. Cheikh Sidibe taifa gani? Timu ya taifa vipi? Senegal taifa dogo.
Kaenda wapi?
Lete mic, lete mic.
Sasa hivi kaenda wapi Senegal?
Lete mic, lete mic, lete mic.
Senegal kaenda wapi?
Anamzungumzia mtu, anaizungumzia nchi ya Senegal kwa maana imetoa vipaji vingi vya mpira. Je, Sidibe tumemwona kwenye AFCON akicheza? Anayemsemea huyo wa Senegali.
Vipaji vya Senegal vinakuja kucheza Tanzania, Afrika Mashariki.
Ushakuona hiyo? Wanakimbia sasa kwenye katafuta ulaji kaka kaondoka. Tanzania ni nchi ya mapumziko na Azam ni timu ya kupokea watu wa starehe. Yaani ukija pale unapokea mtu wa starehe una enjoy. Wewe muone Fei kawabonge.
Huyu anaitwa Poet, madini mengi.
Wewe Fei mwangalie Fei sasa hivi kawabonge Fei. Fei kawabonge hivi ninavyokuambia. Fei. Azam ni timu ya kurelax. Yaani kwamba ukishamaliza mambo yako unaenda Azam kurelax. Sio timu ya kuipangia mipango. Mimi nikwambia shukuru Mungu kaenda nafasi ya pili, lakini alikuwa aendi huyo. Yaani nilikuwa naona kabisa dalili anaenda kuharibu.
Umeloa, eh? Cheche hamna, umeloa.
Tumeenda nafasi ya pili kwa ubora wetu. Tumeenda nafasi ya pili kwa ubora wetu.
Kwa ubora wenu.
Kwa ubora wetu.
So sileti mic. Huyu kaenda na lazima apoe.
Kapoa kwanza, kapoa. Mimi simjui hivi ujue. Mimi nimetaka kusimamisha vita hapa lakini kapoa.
Hatuwezi. Kwanza huyu sio ameenda nafasi ya pili kwa uwezo wake, hapana. Huyu ameenda nafasi ya pili kwa ubovu wa Simba, kwa ubovu wa Simba.
Na uwezo wa Yanga.
Yaani Simba mbovu yeye ndio maana kaenda huko.
Kwa ubovu wa Simba na uwezo wa Yanga.
Yeah.
Eh? Bana vipi sasa leo hawa watatoboa?
She, yani ukishaoa mkeo hata ukimkuta na kuna nazi anataka kuwapikia wageni, unamwambia acha kukuna nazi, njoo chumbani mke wangu na maongezi na wewe. Sisi kwenye jambo letu hawezi Azam kutuzuia chochote kile. Kama tumeweza kumzuia Alex Arende wa Mamelodi Sundowns, Shalulile, Mokwena, hao ni watu ambao tunawataja Afrika mzima wanatikisa. Azam, nani anamjua? Azam shirikisho mechi ya kwanza, mechi ya pili kapigwa chini. Hao sisi tunapiga nyingi afu wanakatana.
Jecha, mbona kama mpata usingizi?
Baada ya kuwazuia make manini yenu hoja zenu, baada ya kuwazuia kina Alex Aliende, Makwena, Mvala, Shafa Peter Shalulile, Shafahamwe, full time aliaga nani?
Tulidhulumiwa kaka. Ndio maana rais wa CAF mwenyewe alikuja kuongelea huku huku Zanzibar. Hajaongea huku Zanzibar, alikuwa Zanzibar. Akasema Yanga goli kwa halali. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaenda finali, lakini kwa kudura zake Allah, we believe in, kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tumetolewa. Lakini ilikuwa tunapaswa twende bwana. Leo Azam atoboi. Na niwaambie shairi ambalo niliwaandalia kwenye mechi mliotufunga 2-1 ndio linapigwa leo.
Fuma. Fuma.
Usinune, usikasirike Jecha. Mimi leo nipo na wewe hivi Jecha. Jecha nipo na wewe hivi leo. Nakwambia.
Ardhi njema, ardhi aliozaliwa Feisal
Sisi tunasemaje?
Alafu
Salum. Ardhi aliozaliwa Feisal Salum.
Ndio ardhi alozaliwa Mudathiri pia.
Uwanja ambao tunategemea baada ya mechi ya leo kujengwa sanamu la Feisal Salum.
Na ndio uwanja aliocheza Mudathiri pia.
Manake goli la leo tunampa zawadi Rais Dr. Hussein Mwinyi. Na goli la pili tutampa zawadi Mama Samia.
Hii ni dhulma kubwa anaoifanya. Why Feisal mjenge sanamu? Hafai kujengewa sanamu. Sheikh, kuna Ibra Bacca. Unajua Feisal yeye msimu amejitahidi kufunga. Ibra Bacca yeye anazuia watu wasifunge. Ibra Bacca ndio sanamu linalotakiwa likae. Au Zanzibar greatest nani? Naongea na Mudathiri Yahya basi. Bado Feisal msimu kajitutumua bado kidogo. Tangu ambadilishe Nabi acheze nafasi ya mbele.
Braza, kufunga na kuzuia ipi kazi ngumu?
Kuzuia.
Kufunga na kuzuia ipi kazi ngumu?
Kuzuia. Kuzuia, kuzuia, kuzuia.
Haya.
Kufunga simple hivi.
Haya, hapo kufunga na subiri.
Wewe kaka, niangalie mimi, angalia.
Kufunga simple. Subiri.
Una defend mtu hivi.
Tulia, tulia.
Nisikilize mimi, nisikilize Jecha.
Subiri, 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 subiri.
Subiri kwambie kitu. Jecha subiri kwambie kitu. Jecha subiri kwambie kitu. Jecha subiri kwambie kitu.
Subiri, subiri, subiri.
Subiri.
usipagawe.
Subiri.
Usipagawe Jecha, subiri kwambie kitu, subiri kwambie kitu.
Kati ya
Jecha subiri kwambie kitu.
beki na striker mfungaji kaika tasnia mpira. Yupi mwenye thamani?
Na mwenye harama kubwa.
Beki. Pesa nani?
Usiondoke.
Beki.
Usiondoke. Hilo jina sasa.
Asubiri. Huyu forward, huyu
Ngoja, unajua huyu anashinda kule. Fumau, Fumau, ngoja nikupe madini.
subiri. Huyu
Ngoja nikupe madini. Yaani huyu anasema kufunga kazi, anamwangalia Jobe.
Vipi?
Ah, sasa unamwangalia Jobe, kwa nini usiseme kufunga kazi?
Haya, subiri subiri.
Maangalia Stefani Aziz Ki atapata majibu.
Subiri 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 subiri. Mbona sijakwambia kama namwangalia Mzize? Mzize goli ngapi?
Nikuulize wewe kufunga najua.
Nakuuliza wewe kama hizo goli ngapi?
Tunamzungumzia top scorer.
Kuna watu wamesainiwa dirisha dogo hapa. Mzize yupo tangu raundi ya mwanzo na kakutia kapitwa na magoli au kakutiwa.
Ngoja, ngoja basi, ngoja nimwambie.
Tulia.
Yaani licha amecheza
Na wasajiliwa tulia,
Yanga anacheza akiwa na maforward mengi na
ndio maana
ngoja mjua Mzize.
kwa hiyo sisi tunaifanya option nafasi ya pili.
namwambia. Yaani alafu hana point.
Subiri. Nyie mna imani na Mzize? Mna imani na Mzize?
Tuna imani naye ndio maana yupo.
Mna imani na Mzize?
Au hujui kama game ya kwanza aliwafunga? Ya mzunguko wa pili hajawatia chuma.
Jecha,
Nani?
Mzize.
ngoja.
Mzize nani?
Umesahau? Mzize.
Vipi?
Jecha, mbona unapagawa?
Vipi mbona
Mimi mnanichekesha nyie.
Mbona unapagawa? Alafu anashindwa kuelewa.
Oya, mnanichekesha nyie.
Yaani anazungumza hivi wakati top scorer mwenyewe anatoka Yanga Afrika. Unazungumza nini Jecha?
kamzidi magoli haya na asisti, kwa maana
Ongea pointi. Hebu ongea pointi
Yeah,
tunapoongea yule ndio MVP.
kwanza.
tunampongeza
Nani?
Na
kwa sababu kuna ushindani mzuri. Aziz Ki tunampongeza kwa sababu
basi sio sema maestro, sema maestro. Maestro magician.
MVP Feisal Salum. Msikilize kwanza.
Kwa kipi?
Tulia,
Kalewa.
Kwa kipi?
Kwa ujui.
Faisal kwa kipi? Kwa MVP ya nini?
Kwa ujui. Si ile mechi, ujue sikiliza.
MVP ya
Si
Ile mechi MVP wa nini?
nini?
ile mechi ya prison. Ile mechi ya prison.
Unajua maana MVP? Most valuable player, mchezaji mwenye thamani.
Ushakucheza PlayStation.
Nani?
Ushakucheza PlayStation.
Nishacheza sana na cheza.
Regular unajua kwa vipi?
Najua regular ipo hivi.
Vipi?
Hivi.
Regular iko vipi?
Ipo hivi.
Ndio mechi ya nini? Ya Tanzania Prisons na Yanga. Mzize ndo kakati timu, unajua regular unapishwa hivi. Iangalie ile mechi.
Kaka.
Irudie. Kaka vipi?
Kapisho Aziz Ki kwa shida magoli ya mchongo au sijakuelewa.
Nani? Vipi? Wewe hujui kama ile ya mchongo? Hujui kama magoli ya mchongo?
Hapana, kama huna cha kuongea hapa pointi
Sasa kuna vipi?
Kwa hiyo
bana sema bana.
Hemu yafuatilia ni magoli.
Aziz amefunga mara ngapi Azam? Kipa anatemea ndani hivi. Mara ngapi? Mnaliwa, mnaona mnavyojira wenyewe. Leo kazi mnayo. Mnaona mnavyojira.
Hii Azamu
Jecha, Jecha,
Alafu Jecha.
usipoipanda
Jecha, Jecha,
Hebu
utaipenda tu,
Jecha, Jecha.
msikize kwanza, msikize kwanza. Huyu dogo mbona
usipokunywa. Hii Azam timu bora, bidhaa bora.
Andeni mikate Bakhresa.
Jecha, mbona huyu mdogo lakini ana experience kubwa.
Shafahamu eh? Nyie mnakuja. Hem, subiri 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 subiri. Hem John.
Mbona huyu mtoto lakini
Hem John, subiri subiri subiri. Subiri.
Subiri, nini?
Hivi nyie Yanga tangu mlivyoanzishwa mnashindwa hata basi kutafuta uwanja, shafahamu kanini mpate kodi tu subiri subiri.
Nishaona anapokimbilia. Subiri nikwambie kitu.
Subiri subiri.
Nakuona kusikiliza.
Lakini nakwambia siri moja. Azam tunajenga uwanja, shafahamu ule pale, shafahamu tutakugaieni nyie.
Tunama mada kwa hiyo.
Subiri mwache nishaona.
Tunama mada.
Hatoi mada.
Mwache acha nimjibu situation yao ya uwanja. Blaza, ule sio uwanja, ni gym.
Ile ya Azam.
Gym. Ni gym tu ambayo Yanga wanafanyia mazoezi. Si kwetu ni uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo tunautumia tu kama mechi basi, kwa sababu uwanja wetu wa taifa unakarabatiwa. Mimi nasema hivyo, uwanja wa taifa tunaofanya kama wa nyumbani. Azam sio uwanja wako, uwanja ule uwanja wa Yanga.
Uwanja wa taifa kila mtu, kila Mtanzania, subiri subiri, kila Mtanzania ule uwanja wa taifa.
Yaani ndio. Ule unakodishwa, ule uwanja wa
Subiri. Kila Mtanzania anajua mimi Mtanzania na anatambulika Tanzania, ule uwanja unamhusu.
Kwa nini wachezei Prisons sana?
Vipi?
Wanachezea Yanga na Simba.
Prison anatoka wapi?
Prisons atoka wapi? Kwani Prisons wanapotoka kule sio Tanzania?
Wakiomba watapewa, wakiomba watapewa.
Mbeya sio Tanzania, Mbeya sio Tanzania. Jecha.
KMC huja kuona kucheza pale.
Jecha subiri nikwambie.
Wakiomba KMC hapewi.
Jecha. KMC anacheza kwenu, pichi yenu ndio pichi ya matumizi ya mazoezi blaza.
Nani? Wakiamua KMC huja kwa ndio
KMC wanajenga uwanja wao pale wa mazoezi.
Sehemu moja ana hama mara ipo huku mara ipo huku, hatukuelewi.
tunawapongeza. Wewe nani?
Pointi yako ipo wapi? Kama umeshindwa sema bana, mimi leo nakubali napasuka. Si uongee tu.
Na vipi?
Kuwa mkweli bana, kulu haka wa inkana murra. Sema ukweli japo unauma. Kwa ukishinda sema bana, mimi leo napasuka,
Japo kwa chungu.
Bwana subiri.
sema.
All in all, Jecha nisikilize.
Sikiliza. Sasa tushaambiwa.
Jecha all nisikilize.
Sasa
Nasikia mmechinja mang'ombe huko sijui nini makondoo wote ya nini hayo ndugu yangu. Makunduchi makufanya nini sasa kote huko? Ndugu yangu.
sikiliza kwanza nikwambie.
Leo mimi nakufunga, kubali ukatae.
Sikiliza kwanza nikwambie. Sikiliza. Yeah.